Kipindi cha wiki ya sheria, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, mmetoa msaada wa kisheria na elimu kuhusu huduma zenu kwa umma na kueleza hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kuimarisha huduma za mahakama nchini. Ilikuwa ni wiki yenye manufaa kwa wananchi waliohitaji msaada wa kisheria. Hongereni sana. Nawapongeza pia TLS. Nimeona maoni, mapendekezo na maombi yaliyopevuka. Maturity inaonekana ndani ya TLS. Nilikuwa namsikiliza vizuri Sungusia alivyotulia na kumimina maneno ya hekima, na ameomba kwa ustaarabu mkubwa sana. Kwa hiyo nakupongezeni sana na yote tumeyasikia. Serikali kwa upande wetu tunaendelea na mkakati wa namna ya kutekeleza mapendekezo mengine ya kisera na kisheria. Ibara 120 ya Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 2025 inaitaka serikali pamoja na mambo mengine kuchukua hatua zaidi ya kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani, kuimarisha vyombo vya sheria kwa kuongeza wigo wa huduma za utoaji wa haki nchini na kujenga mifumo ya TEHAMA ya kuendeleza kuhimiza matumizi yake na kuendeleza kuhimiza matumizi yake katika utoaji wa haki. Katika kutekeleza maelekezo hayo ya ilani ya uchaguzi, serikali imeendelea kushirikiana na mahakama kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili mahakama kwa lengo la kuongeza ufanisi, na mambo yote yamesemwa hapa na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Pamoja na uwekezaji mkubwa kwenye TEHAMA kama ilivyoelezwa vizuri, serikali pia imeendelea kuimarisha utendaji wa mahakama kwa ujenzi wa majengo ya kisasa ya mahakama maarufu kama vituo jumuishi vya kutolea haki na kuongeza idadi ya watendakazi kila hali ya uchumi inaporuhusu. Kwa mfano, idadi ya majaji wa mahakama ya rufani imeongezeka kutoka 16 mwaka 2021 hadi majaji 35, lakini nadhani ni zaidi ya hapa. Ni zaidi ya hapa 35. Aha, pamoja na jaji mkuu. Hili ni ongezeko la asilimia 118. Aidha, idadi ya majaji wa mahakama kuu imeongezeka kutoka 63 mwaka 21 hadi 105 mwaka 23, ongezeko la asilimia karibu 67. Vile vile idadi ya mahakimu wa kazi imeongezeka kutoka 1098 mwaka huu wa 21 hadi mahakimu 1146 kwa mwaka jana. Ni matazamio yetu kwamba uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye ujenzi wa majengo, utengenezaji wa mifumo ya TEHAMA na ongezeko la idadi ya majaji na watendaji kazi utajidhihirisha kwa kuongeza ufanisi zaidi na wananchi wataona utofauti huo. Uzuri ni kwamba hata ripoti ya REPOA imeona utofauti huo na wameona kuridhishwa kwa wananchi na huduma za mahakama. Kwa na hapa napo nataka niwapongeze. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hotuba yako ilikuwa na masuala mahsusi na yale ya ujumla. Kwenye masuala mahsusi, pamoja na mambo mengine, ulibainisha hatua kubwa zilizopigwa katika matumizi ya TEHAMA. Umetoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua katika kuunganisha mifumo ya TEHAMA miongoni mwa taasisi za haki jinai. Na vile vile umependekeza iundwe timu ya pamoja ya wadau wote wa haki jinai ili kuangalia njia bora ya kuunganisha mifumo yao ya TEHAMA. Huu ni ushauri mzuri. Hatua hii sio tu itapunguza hali ya mifumo kutosomana, bali pia itaongeza ufanisi wa kazi baina ya taasisi zote husika. Hivyo tumelipokea, na hapa namuona waziri wangu CRS Utumishi na Utawala Bora na katibu mkuu wako hapa. Naomba kupitia IGA mzidishe ushirikiano na Wizara ya Katiba na Sheria, waziri yuko hapa, muendelee kuratibu utekelezaji wa pendekezo hili haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, umezungumzia pia suala la maslahi ya watumishi wa TEHAMA katika mahakama. Nakubaliana na maoni yako kwamba watumishi hao Waangaliwe vizuri kwa sababu wamekuwa sasa ni nyara ya mahakama, wanawindwa. Kwa hiyo muangalie vizuri. Ni imani yangu kuwa hili liko ndani ya uwezo wa mtendaji mkuu wa mahakama. Ni vizuri kubuni mbinu za kutoa motisha kwa watumishi hawa na wengine wanaofanya kazi zao kwa ubunifu, uadilifu na weledi, wanaowezesha taasisi kuongeza ufanisi. Sasa msipowatunza, wengine wanaowatolea macho watakuja kuwachukua na kuwapa madonge manono, na nyie muanze upya. Na mkianza upya mtarudi pale mlipofikia, mtarudi nyuma. Nikigusia masuala uliyoyaita ya jumla, ulizungumzia mfumo wa haki jumuishi kwenye mambo mbalimbali kama yalivyoainishwa kwenye ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Baadhi ya maswali hayo ni kuongeza bajeti ya vikao vya mahakama, matumizi ya adhabu mbadala na hitajio la kutunga sheria ya dhamana. Serikali tayari tumeunda timu ndogo inayotuandalia mpango kazi wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kama mlivyomsikia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Lakini pia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, lile ombi lako la vituo jumuishi vya sheria sasa lionekane kwenye mpango kazi huo ili ikatekelezwe pamoja na yale mtakayoleta kwenye mpango kazi wa kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai.